Shukuru na mimi ngoja nikupe hela ya chakula.
Asante.
Makubwa.
Wanaolia, wanaopiga kelele ni wapumbavu tu, wanaongea ujinga tu. Hajaambiwa na Mungu popote. Alipewa milioni 6, milioni 2, afu milioni 4 akapewa na nabii mkuu, mbona hajachoma? Na wanaopigana vita, wanaopigana naye hawawezi kushinda, na wataanguka, watasagika tiki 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 tiki.
Mashimo pia yupo hapa. Mashimo, hebu salimia kidogo dakika chache. Ile mic ipo kweli? Mic ile, mic. Mic jamani. Mpe mic. Simama basi tusalimie kidogo.
Yes.
Nilitumiwa clip moja unadai milioni 6, ni za nini?
Sasa baba,
Yaani ulikuwa unaongea kwa ukali kweli unadai milioni 6. Basi tuache, wewe salimia tu bwana tuondoke. Salimia tuondoke.
Baba nakushukuru sana. Baba shikamoo. Mama shikamoo. Bwana asifiwe sana msaidizi. Baba mimi nakushukuru, umenipa shavu.
Ndio.
Baraka zako, matamko yako. Mwezi wa pili mimi nataka nionyeshe Tanzania na dunia. Wanaosema kwamba akija hapa nyota zinaibiwa, niwaonyeshe mafanikio niliyopata.
Kuna watu wamesema nyota. Mbona hizi hapa, angalia zinavyong'aa.
Wapumbavu sana. Nimewashangaza.
Nyota nyingi.
Kwa hiyo
Watu wanang'ara.
mimi nataka niwaonyeshe kwa madhabahu hii ulikonitamkia mara kwanza na kunipaka mafuta, nimeongezekaje, nimeendaje, mpaka wazazi wangu nimewajengea nyumba.
Kweli. Oh, safi sana. Safi sana. Safi.
Kwa hiyo ninachoamini mwezi wa pili baba, baada ya kumaliza finishing ndo nitakuja sasa na kipita
Rasmi.
kwa baba, mimi nakushukuru sana kwa neema hiyo.
Basi ona nishukuru na mimi ngoja nikupe hela ya chakula.
Asante.
Makubwa.
Baba, nakushukuru baba. Baba nakushukuru sana. Nami niwaombe watu ambao mna midomo kusema sema, endeleeni kusema, kesho niko na nyinyi. Haleluya. Mimi baba naomba baba nisikae kimya, kwa sababu wema wako ulioutenda kwangu na kwa watu wengi, na jana nimekesha kwenye mitandao, watu wengi na asilimia 99 ya Watanzania wanakupongeza sana.
Yes. Shukran sana.
Kwa hiyo baba, asante sana babangu.
Alhamdulillah.
Jamani, sitasema mengi, tukutane huko. Mnaojua kuongea, mimi ni mwanasaba yenu, na nitaandika majina ya viongozi wa dini ambao ni wanatangaza uadui, wanafosi uadui kwa ajili ya baba yangu, nitawachapa chapa.
Wewe sasa unaanza, huyu anataka kuchapa, hamna kuchapa, nenda kwenye kiti kaka.
Basi haya, asante baba, amekataa, bahati yenu. Asante baba.
Haya.
Asante.
Mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Niko hapa Kisongo Jumapili ibadani. Ni desturi yangu kila Jumapili kutoka Dar es Salaam kuja kuabudu hapa kwenye nyumba matamko. Hapa ndipo Mungu alimtumia mtumishi wake nabii mkuu kuninyanyua mimi kihuduma, kiuchumi na kimaendeleo. Kwa mimi niko hapa. Wale wanaoboboja mtandaoni wanachoma magari kwa sababu ya upumbavu wao, si Mungu amewatuma. Wale ni mgogoro waliokuwa nao na viongozi wao wagombania mali, ile gari walikuwa wanaigombania Gozbert na meneja wake wa zamani. Na ndio maana Gozbert amenyang'anywa platform zote, hana,
Kwa sababu ile gari
yeye angetafuta msaada,
Angekuja kwa mtumishi wa Mungu na sadaka ya shukrani, amwambie baba, baada ya zawadi hii kuna vita imeinuka. Nabii mkuu angemtamkia tamko la kumnyanyua kutoka kwenye vita hiyo. Hakuna mtu aliyekuja ngumo ya upako akajuta, akalia, akapoteza nyota. Hapana. Kwa mfano mzuri, kuna mtu mmoja anaitwa Ota Chilambo. Kuna wakati alipotea kabisa kimuziki. Je, huyo naye nabii mkuu alimpa zawadi? Kuna wasanii wengi wa Bongo Flava, wa gospel wamepotea, na maana wao walikuja kwa nabii mkuu kupokea na nini? Kupewa zawadi. Wasidanganyike, wasidanganyike na hatudanganywi. Ukweli yote nitaweka wazi kuanzia Jumanne na kuendelea. Hajachoma gari kwa sababu ya nyota. Amechoma gari kwa sababu ya migogoro yake na mejoka zamani. Akachoma ile gari pia kwa sababu ya kushauriwa na baadhi ya wachungaji wapumbavu, wachungaji wajinga, mitume wapumbavu, manabii wendawazimu. Hao ndio walimshauri pumbavu. So niliwahi, nimepewa gari na nabii mkuu yenye thamani ya milioni 26, nikapewa na mahela na mapesa, na sasa nimepanda kiuchumi. Naendelea. Wanaolia, wanaopiga kelele ni wapumbavu tu, wanaongea ujinga tu. Kuna baadhi ya viongozi wa dini, kuna wachungaji, kuna mitume na manabii baadhi yao ambao ni watumishi uchwala, hawana neema kama ambayo anao nabii mkuu. Nabii mkuu ana neema ya kipekee sana, na ndio maana vita vyake ni vikubwa, na wanaopigana naye hawawezi kushinda, na wataanguka, watasagika tiki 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 tiki. Mimi ni muombe na nimwagize mdogo wangu Gozbert, rudi kwa nabii mkuu uombe msamaha. Usipoomba msamaha, braza, hautainuka kamwe, hautainuka kamwe. Hajaambiwa na Mungu popote. Mungu hawezi kumwagiza afanye uharibifu hata siku hii, hata siku moja. Kama Mungu alimwambia achome, mbona pesa hajachoma? Alipewa milioni 6, milioni 2, afu milioni 4 akapewa na nabii mkuu, mbona hajachoma? Naomba hiyo milioni 4, milioni 4 aliyopewa mara pili na milioni 2, milioni 6 azilete. Kama kweli Mungu alimtuma achome gari, hizo milioni 6 nipigie simu, mchungaji Mashimo, milioni 6 hii hapa, njoo ichukue. Naenda na ichukua. Kama kweli Mungu alimtuma. Aache uongo, aache uzandiki, asidanganywe na viongozi watumishi uchwala. Mungu awabariki sana. Sijawahi sina namna naye. Mtu ambaye ana shukrani wa nini mtafute?